Baada ya kucheza michezo 49 bila kupoteza katika michezo ya ndani, hatimaye Ihefu imevunja mwiko baada ya ushindi wao wa 2-1 dhidi ya klabu ya Yanga hapo jana. Sasa leo tutakuwa tukiangazia zaidi nini kimepelekea mpaka Yanga kupoteza mchezo wake wa jana, wapi Ihefu walikuwa bora kiufundi, na kupitia mechi ya jana tutaweza kujua jinsi timu zingine zinavyopaswa kucheza na Yanga ili ziweze kupata ushindi kama ilivyo kwa Ihefu. Ila kabla hatujafika mbali, ningeomba wewe mdau wangu usubscribe kama bado hujafanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Tukirudi kuangazia mchezo kiufundi, ambapo Ihefu chini ya Juma Mwambusi iliingia na mfumo wa 4-4-1-1, ambapo eneo la kiungo kulikuwa na Never Tigere, Rafael Daudi katika pea ya viungo wa kati, na pembeni yao wakisimama Jafari Kibaya, Samuel Onditi katika mstari wa viungo wanne, huku mbele yao kukiwa na Joseph Mahundi pamoja na Peter Mwalyanzi ambao wote kiasili sio washambuliaji wa kati. Hivyo kwa kifupi, Mwambusi aliingia na viungo sita katika mchezo wa jana ili timu yake iwe na wepesi kwenye kutimiza majukumu ya kiulinzi, lakini pia iwe bora kwenye kushambulia kwa kushtukiza. Kwa Yanga wao walianza na mfumo wa 4-3-3 ambapo nyuma kwenye safu yao ya ulinzi kulikuwa na Yannick Bangala na Dickson Job, na mabeki wa pembeni wakicheza Kibwana Shomari upande wa kulia na Joyce Lomalisa kushoto, huku eneo la kati wakianza na viungo watatu ambao ni Zawadi Mauya, Salum Abubakar pamoja na Khalid Aucho, na eneo la ushambuliaji kukiwa na Jizi Moloko, Tuisila Kisinda pamoja na Fiston Mayele. Sasa tukirudi kwenye masuala ya kiufundi kwa kutizama mbinu zilizotumika katika mchezo wa jana, hasa Ihefu ambao waliishangaza Tanzania baada ya ushindi wao wa jana, wapi walikuwa bora? Tukianza na namna Ihefu chini ya mwalimu Juma Mwambusi walivyojilinda dhidi ya utatu wa Yanga. Ihefu bila mpira walikuwa wakiunda maumbo kadhaa ikiwemo 3-1-5-1 au 3-5-2 na kuhakikisha nyuma kabisa katika mstari wao wa kwanza wanabakisha mabeki watatu ambao ni Hassan Mwasapili, Leni Kisu pamoja na Juma Nyoso ili kutengeneza idadi kubwa dhidi ya Yanga iliyokuwa ikitumia wachezaji wawili kufanya pressing kwenye safu ya ulinzi, mara nyingi akitumika Fiston Mayele na Tuisila Kisinda kwenye kukamilisha hilo. Mbele ya mabeki hao watatu kulikuwa na kiungo mmoja ambaye atakuwa akikaa karibu na walinzi ili kuwa na mchezaji wa ziada katika kutoa pasi, yani kuhakikisha wanakuwa na machaguo ya kutosha ya kuchagua njia ya pasi. Na pindi Yanga walipochagua kutanua uwanja kwa Tuisila kukaa pembeni karibu kabisa na mstari ili kuitanua safu ya ulinzi, Ihefu walimtumia Nicholas Wadada kukabiliana naye na kutengeneza mmoja dhidi ya mmoja, huku safu ya ulinzi ikibaki katika muundo wake ule ule, huku upande wa kushoto akitumika Juma Nyoso kuhakikisha mipira haipitishwi, hivyo kudhibiti kabisa maeneo ya pembeni. Njia ya pili ambayo Ihefu wameitumia kujilinda basi ni pamoja na kumfanyia marking ya wachezaji wawili mshambuliaji Fiston Mayele. Mara zote Mayele aliwekwa katika ulinzi wa wachezaji wawili, na Yanga kutokuwa na kiungo mshambuliaji aliyekuwa akifanya mikimbio nyuma ya mgongo wa Mayele kulimfanya Mayele kujikuta akipokea mpira dhidi ya walinzi wawili wa Ihefu. Hata aliporudi chini kupokea mpira kwenye eneo la kiungo, viungo wawili wa Ihefu walihakikisha wanampa pressure na kuvunja kabisa uono wa pasi za mbele na kulazimisha kupiga pasi za nyuma. Na mbinu hiyo ilifanikiwa, kwani kipindi cha kwanza Yanga haikuwa na kiungo yoyote asilia wa kushambulia, jambo lililopelekea ubunifu kuwa mdogo, hasa kuifungua safu ya ulinzi ya Ihefu iliyoundwa na wachezaji watatu. Pia plani nyingine ilikuwa ni kuunda muunganiko wa karibu na kujaa kwa idadi kubwa zaidi dhidi ya Yanga. Mfano ni hapa. Kwa kuwa Yanga ilikuwa inashambulia na idadi ya wachezaji sita, Ihefu walihakikisha wanajilinda kwa idadi kubwa na kujilinda kwa wachezaji nane, pia kuzuia cross, na walifanikiwa. Nabi alipoona hivyo akataka kuongeza ubunifu eneo la kati kwa kumtoa Zawadi Mauya ambaye ni kiungo wa ulinzi na kumtambulisha mchezoni kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki ili aende kuleta ubunifu eneo la kati na kumtoa pia Tuisila ambaye alidhibitiwa vyema na kumuingiza Clement Mzize aende kumfungua Mayele dhidi ya ulinzi wa wachezaji wawili wa Ihefu na kushambulia kwa idadi ya wachezaji watatu. Licha ya mabadiliko hayo ya kimbinu ya Nabi, lakini Ihefu hawakuivuruga safu yao ya ulinzi ya wachezaji watatu, walioendelea nayo na kuwataka viungo wawili kumdhibiti Aziz Ki ili asilete madhara. Utambulisho wa Aziz Ki ulileta madhara kidogo langoni mwa Ihefu, lakini kwa muda uliobaki Juma Mwambusi aliitaka timu yake kurudi chini na kuungana ili kulinda ushindi na walifanikiwa. Plani ya Ihefu kwenye kushambulia.
Kwanza kabisa, Ihefu alishambulia zaidi maeneo ya pembeni kama ambavyo timu nyingi ndogo hufanya dhidi ya timu kubwa, kwani kuchagua maeneo ya pembeni kulikuwa ndio njia salama zaidi kwao, na upande waliochagua kuutumia ulikuwa upande wa kulia ambao ni kushotoni mwa Yanga alipokuwa akicheza Joyce Lomalisa, ambapo Ihefu walipatawala kwa wachezaji watatu ambao ni Never Tigere kusogea zaidi upande huo pamoja na Peter Mwalyanzi na Nicholas Wadada, na kubadilishana pasi kuingia ndani kulipelekea kuivuruga safu ya ulinzi ya Yanga kirahisi. Hii inatokana na Ihefu chini ya Juma Mwambusi kuisoma vyema Yanga kuwa ina mapungufu eneo hilo na Lomalisa sio mkabaji mzuri. Kuna muda ilitokea tukio la Yannick Bangala kumtoa njiani Peter Mwalyanzi akiwa ndani ya eneo la boksi lao, ila mwamuzi hakuona na pengine ilipaswa kuwa penalty. Kazi ilikuwa rahisi zaidi kwa kuwa Tuisila hana kawaida ya kurudi kukaba na kusimama mbali na Lomalisa. Pia kuna wakati Lomalisa huingia ndani zaidi na hapo ndipo Never Tigere huchagua kufanya mikimbio eneo hilo. Mbinu ya pili alotumia Ihefu ni kushambulia kwa kutumia mipira ya kutenga. Bila shaka ni jambo walilofanyia kazi, kwani katika mchezo wa jana Ihefu walipata mabao yote kwa aina hiyo ya mipira, mmoja ukifungwa na Never Tigere kwa pigo huru na mwingine ukitokana na mpira wa kona. Jambo ambalo limeonekana kuwa tatizo kubwa sana kwa Yanga, kwani mipira ya kona na mipira ya kutengwa wamefungwa sana, hata dhidi ya Azam, Ruvu Shooting pamoja na Vipers. Kwa kulitambua hilo, Ihefu walifanyia kazi na iliwalipa. Kupitia mchezo wa jana, Ihefu wamezipa somo timu nyingi za ligi kuu kujifunza kutumia mabeki watatu kuunda safu ya ulinzi ukicheza na Yanga. Pia kuwa na idadi kubwa ya viungo ambao wataweza kuwa na uwiano mzuri wakati wakiwa na mpira au bila mpira. Vile vile wawe wanakaba na kuunda muunganiko mzuri pindi wanautafuta mpira na kushambulia kwa counter attacks. Pia jambo jingine ni kumsoma mpinzani na madhaifu alionayo uweze kuyatumia, kama kutumia mipira iliyokufa kuamua mchezo kama ambavyo Ihefu wamefanya. Pia kushambulia maeneo ya pembeni zaidi, hasa upande wa kushoto wa Yanga, na la mwisho ni kusimamia mbinu zako kwa dakika zote 90. Mimi nimemaliza. Kazi nimewaachia nyie kuniambia umefurahishwa na uchambuzi wangu kwa asilimia ngapi? Kama bado hujasubscribe, ningeomba ufanye hivyo ili usipitwe na video zetu zijazo. Asante. Asante.